Kitu ambacho ningetamani kwamba kila mtu aweze kufahamu hapa ni kwamba Mungu anafanya kazi siku zote kwa kufuata kanuni. Mungu anatembea kwa kufuata kanuni. Kila kitu ambacho unaona Mungu amekifanya mahali fulani, au mambo yote unayoyaona yametendeka ya kimungu na hata ya kishirikina. Tunaweza kusikia kwamba labda mchawi ameruka na ungo, ameenda mahali fulani, amefanya kitu fulani. Wakati mwingine tunaweza tukashangaa kwa sababu sio kitu rahisi kwamba mtu anaruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine angani bila kutumia ndege. Wakati mwingine tunashangaa, lakini ukifuatilia utagundua kabla hajaanza kuruka kuna kanuni alifundishwa na huwa anazifuata, na siku akiviolate kanuni mojawapo katika hizo anapata matokeo tofauti. Ndio ile tunasikia kwamba kuna mchawi ameonekana amedondoka mahali fulani. Kwa nini? Alifundishwa kanuni, akaziapply, akaona matokeo, lakini pengine wakati akiendelea akaacha kanuni mojawapo au akakosea mahali, alafu ile operation ikaanza ikashindwa kuendelea, ndio akadondoka. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Kwa sababu gani? Ni rahisi kwa mimi kujua au kutambua hilo kwa sababu mambo yote yanayoendelea hapa duniani msingi wake ni Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye ameumba kila kitu. Kwa hiyo hata kama kuna innovation zinafanyika leo, lakini hakuna mtu ambaye anavumbua au anabuni au anaumba kitu ambacho hakikuwepo. Inawezekana kilikuwa kionekani, lakini kilikuwa katika fahamu za mtu, kwa sababu tayari Mungu alikwisha kukiweka. Sasa mtu anapokuwa amefuata zile kanuni ambazo Mungu aliziweka kwa ajili ya kusababisha hicho kitu kiweze kutokea, ndio tunaona hicho kitu kinaonekana. Leo hii tuna ndege, tuna magari, tuna vitu kama hivyo, lakini vinatokea au vinaendelea, vinaonekana kwa sababu kuna watu ambao wame apply zile kanuni ambazo Mungu aliziweka ili vitu viweze kutokea na ameziweka katika matendo, ndio tunaona vinatokea. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi kwa kufuata kanuni. Anapotaka kukubariki wewe au anapotaka kunibariki mimi, ni wazi kwamba hataiacha kanuni, lazima atatembea kwenye kanuni ile ile. Leo tunajifunza kanuni ambayo Mungu anaitumia anapotaka kumbariki mtu. Lakini kabla tujaendelea sana, tusome kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 3 na wa 5. Wa 3, wa 4 na wa 5. Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 3, wa 4 na wa 5. Nataka tuangalie mfano wa kanuni ambayo Mungu aliweka. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Biblia inasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hii ni kanuni ambayo Mungu tayari ameiweka, na it operates the same, inafanya kazi hivyo hivyo Mungu alivyoweka. Kabla Mungu hajaumba nuru na giza, kulikuwa na giza, lakini ikatakiwa badala ya giza kutawala muda wote, kutawala tu, kutawala tu, Mungu akaweka nuru. Sasa imekuwa ni kanuni na ni sheria kwamba mahali popote palipo na giza, nuru ikiingia lazima giza liondoke. Kwa nini? Kwa sababu imewekwa hivyo, ni kanuni tayari Mungu ameiweka, ni utaratibu ambao tayari Mungu ameuweka kwamba mahali popote palipo na giza, nuru ikitokea, either iwe ni artificial light au iwe ni natural light, ikiingia mahali palipo na giza, lazima giza iondoke. Ni kanuni na ni utaratibu ambao Mungu ameuweka. Mahali ambapo hapana nuru, Lazima patakuwa na giza. Hata kama tunaweza tukawa tunahitaji kusoma, pengine tunahitaji kusoma na Mungu anajua kwamba tunahitaji nuru ili tuweze kusoma, lakini tukaingia mahali ambapo pana giza, hatutaweza kusoma. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni kwamba mahali pasipo na nuru giza linatawala. Okay, tuko mahali ambapo pengine tunahitaji kupumzika na pengine hatupendi kulala wakati kuna nuru, pengine tunahitaji giza ili tuweze kupumzika vizuri na tuweze kulala. Kama hakuna chanzo cha nuru, kama hakuna chanzo, kama kuna nuru, hiyo nuru itaendelea. Ili giza liweze kuondoka, ili nuru iweze kuondoka, itabidi kile kinachosababisha nuru tukiondoe, ndio giza liweze kuingia. Kwa nini? Kwa sababu kanuni imewekwa, mahali palipo na giza, nuru ikiingia giza linaondoka. Mahali palipo na nuru, nuru ikiondoka giza linaingia. Hiyo ni kanuni ambayo Mungu aliiweka wakati wa uumbaji. Ni kanuni ambayo Mungu aliiweka wakati wa uumbaji. And it must be followed. Lazima ifuatwe ili vitu viweze kwenda sawasawa na Mungu alivyokusudia. Vile vile kwenye upande wa uzima na mauti. Uzima ukiingia au mahali palipo na uzima hakuna mauti. Uzima ukitoka mauti imeingia. Ni kanuni. Haviwezi kukaa mahali pamoja vyote viwili hivi. Kimoja wapo lazima kitamwachia nafasi mwenzake. Lazima kimoja wapo kiondoke ili kingine kiweze kutawala. Sasa huu ni utaratibu ambao Mungu ameweka katika uumbaji wake na unaendelea kufanya kazi vivyo hivyo. Hakuna kitu kinachozuia nuru isitawale mahali ambapo nuru imeingia. Kwani kwa sababu it is ni sheria, ni sheria iko pale kwamba nuru inapoingia giza liondoke. Kwa hiyo hata kama mtu fulani hataki, lakini kama nuru imeruhusiwa imeingia pale, lazima giza litaondoka na nuru itatawala, kwa sababu ni kanuni ambayo Mungu ameweka katika uumbaji wake. Kwa hiyo kila mtu anahitaji baraka, kila mtu anahitaji baraka. Lakini inapokuja swala la Mungu kumbariki mtu, Mungu hawezi kuziviolate au hawezi kukiuka zile kanuni ambazo ameziweka katika utaratibu wake wa kumbariki mtu. Na ndio maana kwa sababu kila mtu anahitaji baraka, mimi nahitaji baraka, wewe unahitaji baraka za Mungu. Ni muhimu tuweze kujua kwamba kanuni ipi Mungu anaweza akaitumia au ni utaratibu gani Mungu anaweza akauangalia ili aweze kukuzidisha kutoka pale ulipo akupeleke katika hatua nyingine au akupeleke katika kiwango kingine cha kumiliki na kutawala. Ni nini Mungu anaangalia? Hilo ni jambo la muhimu sana ambalo kila mtu anapaswa kulipa uzito. Kwani kwa sababu we are all in the need of blessings. Wote tupo katika hitaji la kubarikiwa. Kila mtu anatamani kupokea vitu fulani. Kila mtu anatamani kuona kizidishwa. Kila mtu anatamani kuona kipelekwa katika hatua fulani. Sasa lazima tuweze kujua Mungu anaangalia nini ili aweze kutupeleka katika hizo level. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mimi natamani kwa kadri ambavyo Mungu ataenda kunipa neema na katika kanisa la Sauti ya Matumaini Tanzania, natamani kwamba tuwe ni watu ambao tunatembea katika misingi ya neno la Mungu na tunalifanya lile neno liweze kuwa applicable katika maisha yetu. Tusiwe ni watu ambao tunatembea kwa kuamini tu alafu hatuna matendo. Ndio maana ninamwomba Mungu anisaidie na anipe neema wakati ambapo tutakuwa tukiendelea kujifunza na kumtumikia Mungu. Yale mambo ambayo tunayajifunza yawe ni mambo ambayo tunaweza kuyaweka katika matendo. It can be applied. Natamani tuwe tunajifunza vitu ambavyo ni more applicable zaidi kuliko yale mambo ambayo ni more faith.
Yaani tujifunze vitu ambavyo which are applicable, vitu ambavyo vinaweza kuingia katika utendaji. Kwa sababu sitatamani kumuona mtu ambaye ni mshirika wa kanisa la Sauti ya Matumaini Tanzania halafu ana ufinyu katika namna ya kufikiri na kutenda. Ni kitu ambacho sitamani kitokee katika maeneo yote ya maisha. Ndio maana ninatamani kila mtu awe anajua kwamba kwenye hili eneo ni kanuni ipi inayofanya kazi ili niweze kuitumia inivushe. Kwa sababu wakati mwingine huwa kuna vitu vinatukwamisha, lakini wakati ni vitu vidogo sana ambavyo tunahitaji tu kupata ufunuo kidogo au kupata maarifa kidogo ili tuweze kutegua mtego mdogo ambao umetufunga halafu tuvuke. Kwa sababu huwa kuna vitu vingine tunaviombea lakini havihitaji maombi. Kuna vitu vingine huwa tunaweza kutumia muda mrefu sana kuviombea lakini havihitaji maombi, vinahitaji kuchukua hatua. So it is my desire, na ni ombi langu la muda mrefu, namwomba Mungu kwamba kila mtu ambaye ataamini vile ninaamini na kutembea katika njia ambayo mimi natembea, awe ni mtu ambaye anaweza kazalisha matokeo. So it is important to learn how God works and how it blesses, how God bless people. Namna gani Mungu anabariki watu, anatumia au anaangalia kanuni gani. Kila mtu anahitaji baraka. Kila mtu anahitaji baraka. Lakini sasa linapokuja swala la Mungu kumbariki mtu, huwa Mungu hawezi kuvunja kanuni ambazo ameziweka ili aziangalie hizo. Sasa leo hatutachambua kanuni, lakini nataka nikuonyeshe namna gani Mungu anaweka mtu kwenye hatua iliyo zaidi ya pale alipokuwa. Kitu gani Mungu anakifuatilia ili aweze kumuongezea mtu uwezo wa kutawala na kumiliki. Nini Mungu anakiangalia kutoka kwa mtu huyo ambaye anahitaji kwenda katika hiyo level? Nataka tusome kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 25. Mathayo sura ile ya 25. Tutasoma mistari mingi pale kuanzia ule mstari wa 14 tutasoma hadi ule mstari wa 27. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 25 na ule mstari wa 14 hadi ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa moja talanta 5 na moja talanta 2 na moja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mstari wa 16, mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika raha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, Wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yako kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 11 na mstari wa 23 unakuta habari hii imeandikwa tena pale. Nataka nisome pia kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 19, hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia Bwana, nishie hapo nisiende kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tunajifunza kuhusiana na kanuni ya Mungu anapotaka kumbariki mtu. Sasa nimekusomea maandiko katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 25, tumeanzia mstari wa 14 hadi mstari wa 27, lakini pia nimekusomea maandiko katika mstari wa Luka sura ya 19 mstari wa 11, nimesoma hadi mstari wa 24. Sasa katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 25 na ule mstari wa 15, pale iko kanuni. Pale iko kanuni imeelezwa kwa wazi wazi, lakini ukiendelea kusoma katika vitabu vyote viwili hivyo unaendelea kuiona hiyo kanuni namna ambavyo Mungu anaiapply katika utaratibu wake wa kumzidisha mtu. I need to understand this secret ili uweze kuitumia. Ni kweli kwamba huwa tunaenda hatua kwa hatua, lakini nataka uniamini kwamba huwa kuna watu wanabakia kwenye hatua ile ile kwa miaka mingi bila kuhama. They are doing things, wanafanya vitu, lakini vitu vile wanavyofanya haviongezeki. Hawaoni wakienda mahali, wanatembea pale, ni kama wana wa Israeli wanazunguka jangwani pale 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 pale, hawaoni akipanda. 11, yule mtu aliyekuwa aliyesafiri, Biblia inasema alikuwa ameenda kutafuta ufalme, alienda kutafuta ufalme. Sasa hii ni siri nyingine nataka nikuonyeshe. Alikuwa ameenda kutafuta ufalme, alihitaji watu wa kutawala naye, kwa sababu hakuna mfalme anayetawala bila kuwa na wasaidizi chini yake. Kwa hiyo yule mtu alisafiri kwa lengo la kwenda kutafuta ufalme, na huku akaacha talanta, lakini talanta yake haikulenga kuzalisha faida, ililenga kumsaidia kutafuta watu wa kutawala naye baada ya kupata ufalme. Namna gani kitu gani alikiweka pale ili kumsaidie kupata watu wa kumsaidia? Alilenga kuwatafuta kupitia uwezo wao. Kwa nini aliamini kwamba sio kila mtu anaweza kuwa msaidizi katika ufalme wake? Alijua kwamba anayeweza kuwa msaidizi wake katika utawala ni yule mwenye uwezo wa kutawala. Namna gani anaweza kumpata? Akasema, I will leave talent to them. Halafu yule ambaye ataweza kuzalisha zile talanta nimempa atakuwa na manake, atakuwa na uwezo. Kwa hiyo kabla hajampa talanta, nimeshakuonyesha, aliangalia how they are capable, how much capacity they have, akawapa 5, 2, 1. Lakini baada ya kurudi na kufanya hesabu nao, akagundua kwamba zile talanta aliwapa hazikupotea, zilileta faida. Akagundua kwamba they have capacity to rule with him. Kwa hiyo akawapa nafasi, wewe nenda kawe mkuu katika miji 10, wewe nenda kawe mkuu katika miji 5. Kwa nini? Kwa sababu you have capacity, una uwezo wa kuwa mtawala pamoja na mimi kwenye hii miji. That is another secret. Kwa Mungu anaangalia sana sana uwezo. Nataka tuangalie tofauti kati ya uwezo na neema kwa dakika chache zilizosalia ili tuweze kumaliza. Tofauti kati ya uwezo na neema. Wakati mwingine tunategemea neema katika maeneo ambayo tunahitaji kuwa na uwezo. That is very dangerous. That is very dangerous.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 25 mstari wa 15 tumekwisha kusoma. Biblia inasema akawapa kwa kadiri ya uwezo wao. Kwa kadiri ya uwezo wao. Kitabu cha Luka Warumi sura 12. Warumi sura 12 na ule mstari wa 6. Warumi sura 12 na ule mstari wa 6. Biblia inasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
Nabii. Lakini Mungu anaweza kunipa neema ya karama ya kinabii. Sasa kitu ambacho kimekuwa ni tatizo katika maisha yetu, and that's why ninaomba Mungu anisaidie na akusaidie watu wote ambao watakuwa katika Sauti ya Matumaini. Mungu awasaidie wawe na uwezo wa kupambanua mambo, halafu kila kitu kiweze kukaa mahali pake ili waweze kupiga hatua katika maisha yao. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukichanganya, mahali ambapo tunahitaji kutumia uwezo tunaomba neema, halafu mahali ambapo tunahitaji kutumia neema, inahitajika neema, tunataka kutumia uwezo. We contradict these things, halafu hatuoni matokeo. Kwa sababu kuna utofauti mkubwa kati ya utendaji kazi wa uwezo na neema. Hivi vitu vina operate tofauti kabisa. Mungu hawezi kunibariki mimi kwa neema tu. No, no, no. Lazima Mungu kabla hajanibariki aangalie kwamba I can grow, nina uwezo. According to that blessings, nina uwezo. Halafu nikiwa na uwezo ndio Mungu anaweza akanipa upendeleo bila kutumia nguvu kubwa, nikapata neema ya kufika pale. Lakini kwanza Mungu ameona kwamba nina uwezo tayari, I can stay there, lakini nguvu ya kunifikisha pale binafsi sikuwa nayo. Lakini kwa sababu nina uwezo, Mungu anaweza kunipa neema ya kuenda kwa haraka na kufika pale ambapo nilikuwa nahitaji kufika. Ndio pale unakuta Mungu anamuinua mtu, anakushika mkono, anakupeleka kwenye mahali, anakupeleka kwenye eneo ambalo unataka kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amejiridhisha kwamba you have capacity to be there. Hallelujah.
Mungu amenifundisha kuhusiana na huu mstari. Lakini inawezekana tuko hivi tulivyo leo, au inawezekana uko hivyo ulivyo leo kwa sababu ndivyo unavyojiona mpaka leo.